Kwa ukubwa wa mchezo wenyewe, Njenge, kila mtu anazungumza la kwake. Yanga wanaamini kwamba hili ndio kombe pekee ambalo wamebaki nalo, lakini Simba wanahitaji kucheza mechi hii na kupata matokeo kwa sababu tu ya kupata heshima na kuweka heshima ya kutofungwa mara tatu mfululizo kama wao wanavyosema na mtani wao.
Ya, hilo liko wazi. Unajua Simba nadhani wao kiu yao umeizungumza ni kuona kwamba hawaendelei kuwa wanyonge, lakini Yanga wao hii mechi wanaitaka si tu kwa sababu wanacheza na Simba ambaye ni mtani wake, lakini Yanga wanaihitaji hii mechi kwa maana ndio sehemu ya mashindano ambayo yanaweza kuwapa ukombozi utakaowafanya msimu ujao waweze kuwakilisha nchi pia katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani pressure inaanzia kuanzia nje ya uwanja, ukisikiza namna ambavyo pande hizi mbili zinavyotupiana maneno. Tumemsikia Kaduguda hapo akijaribu na yeye kueleza kile ambacho anakifikiria kwenye huu mchezo. Kwa hiyo mazungumzo yamekuwa mengi sana nje ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani picha ambayo naiona kuelekea mechi ya kesho, timu ambayo itakuwa imewatayarisha vizuri zaidi wachezaji wake kisaikolojia ndio ambayo inaweza ikawa na nafasi kubwa ya kuweza kupata kile ambacho inahitaji kukipata, kwa maana haihitaji sana ubora wa mchezaji mmoja mmoja, haihitaji sana kuwa na kikosi kipana kama ambavyo pengine inazungumzwa ili kushinda mechi hii ya dabi, lakini inahitaji zaidi siku ya mchezo uwe na idadi kubwa ya wachezaji ambao watakuwa wako mchezoni, kwa maana concentration yao itakuwa iko 100% mchezoni, na mwalimu atakapochanga karata zake vizuri, imani yangu ni kwamba timu itakayoweza kufanikiwa kwenye maeneo hayo inakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo.
Wakati tunamaliza kuzungumza hapo, nimpe nafasi Edgar pengine atoe maoni kidogo na atupe prediction yake kuelekea kwenye vikosi vyenyewe vya kesho, na Njenge utupangie kikosi chako. Edgar.
Nafikiri we have the only derby katika nchi ambayo lazima iteke hisia za watu. Ndio derby pekee. Kwa hiyo nimesikia hapo namna ambavyo watu wana haha kutafuta tiketi, ushangai kwa sababu huwa inakuja mara moja moja sana. Katika ligi kuna nyumbani na ugenini, lakini imetokea fursa kwenye upande wa Azam Sports Federation Cup ama kombe la TFF ni kwamba watu lazima wahae kwa kuangalia matokeo kwenye ligi na namna ambavyo imekuja fursa nyingine, timu hizi zinakutana katika hatua kubwa ya nusu fainali. Kwa hiyo ni fursa kwa wapenzi wa hizi timu, lakini ni fursa pia kwa sisi ambao tunapenda mpira kuona namna ambavyo ligi imeshamalizika kwa kiasi kikubwa sana, bingwa anajulikana, imebakia tu michezo ya kumalizia ligi na kujua timu ambazo zitaungana na Singida United kwenye kushuka, lakini pia timu ambazo zitacheza playoffs kwa ajili ya kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo kwangu mimi ukubwa unabakia pale pale pasipo kuangalia nani kamaliza katika nafasi ipi katika ligi au nani alikutana na mwenzake na akawa mbabe zaidi katika ligi. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja kati ya mechi ambayo naamini ukubwa wake utabakia pale pale. What a big game kwa mechi ya kesho, Yanga dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Yanga katika nusu finali ya kombe la TFF.
Mara tatu kwa msimu huu, lakini pressure kama ndo kwanza wanakutana kwa mara ya kwanza.
Ya, kwa sababu ya nature ya mechi yenyewe. Ya, nature ya mechi yenyewe, na kwa sababu huwa inakwenda mpaka nje ya uwanja kwamba huyu kachukua alama 4 katika ligi, lakini bado kwa mashabiki wa Simba wanaamini furaha yao ya ubingwa wa ligi kuu ni kumfunga Yanga katika mechi ya kesho.
Ni kumfunga Yanga. Wakati Yanga wanataka kuitumia Simba kama ngazi ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Yes, kushiriki michuano ya shirikisho. Kwa hiyo unaweza kaona tense ya game, unaweza kaona pressure ya mechi, unaweza kaona mwamko wa mechi. Na hivi ninavyozungumza, Kadanse mjini Dar es Salaam imevamiwa. Ina watu wengi mjini hapa. Mimi kuna watu wananipigia wametoka zao Kigoma kwa kina Priska. Nashangaa tumepotezana tangu shule ya msingi. Wewe uko wapi? Kama mimi nenda kwenye kipindi. Ah, mimi niko mjini hapa. Uko mjini vipi? Mbona bila taarifa? Lakini amekuja kuangalia mechi ya kesho ambayo kwa uhakika zaidi ukiangalia mahitaji ya Simba ni kulipa kisasi na pia kuonyesha ukubwa wao, kwa maana wamechukua ubingwa mara tatu pasipo kukosea, pasipokuwa na ile fluke ambayo unaweza kuizungumza kinadharia.
Mechi ya Simba na Yanga.
Lakini kwa Yanga wanaona hii ndio chance yao ya kuhakikisha kwamba wanashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wanahitaji kuendeleza ubabe kwa Simba. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo mechi ilivyokuwa na tense kubwa sana.
Kidogo sana utabiri wa vikosi vyenu walau kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwangu mimi nafikiri nikianza na Simba ambao nafikiri ndio kama wenyeji kwenye mechi yenyewe.
Wamepewa alama ya wenyeji.
Ya, sasa kwangu mimi nadhani vikosi vyao kwa kuzingatia Mapungufu kiasi ya Simba katika idara ya ulinzi. Mimi kikosi ambacho nahisi ama natamani kuona labda kinaanza ni golini awepo Aishi Manula, lakini kwa sababu za majeraha ya Shomari basi Haruna Shamte atakuwepo upande wa kulia.
Sawa. Sawa.
Serge Pascual na Erasto Nyoni katikati, Mohamed Hussein Zimbwe upande wa kushoto, lakini kwenye midfield Fraga Gelson pamoja na Jonas Mkude wacheze kwa pamoja kwa kuzingatia mapungufu ya kiulinzi ya klabu ya Simba. Lakini Luis Miquissone, Chama na Francis Kahata wao wanacheza mbele ya hawa viungo wawili ambao watakuwa kama wanazuia zaidi, na John Bocco asimame kama striker pekee katika safu ya ushambuliaji kwa upande wa Simba.
Kagere asubiri nje.
Kagere asubiri nje kutokana na kutokuwa katika fomu nzuri kwa siku za karibuni. Lakini kwa upande wa pili wa Young Africans, Metacha Mnata japokuwa michezo kadhaa anaonekana hajacheza, amekuwa akicheza zaidi Faruku. Metacha nadhani kwa dabi anaweza kawa ni mtu bora sana kwa kuzingatia performance yake kwenye dabi iliyopita. Lakini pia Juma Abdul Jafar, Lamine Moro, Saidi Juma Makapu pamoja na Jafari Mohamed wao wakiunda ile safu ya walinzi wa katikati, walinzi wanne wa klabu hiyo. Lakini pia eneo la midfielder Papy Kabamba Tshishimbi nimeona akionekana kuwa amerejea.
Ametrain leo.
Kwa hiyo nafikiri ni muhimu kwa uzito wake kama nahodha wa kikosi pia anapaswa kuwepo kikosini. Faisal Salum pamoja na Haruna Niyonzima kwenye eneo la midfield. Lakini idara ya ushambuliaji iongozwa na David Molinga ambaye ni top scorer wa Young Africans. Upande wa kushoto Morrison na upande wa kulia Deus Kaseke. Iko ndio vikosi vyangu mimi kwa pande zote mbili ambavyo nafikiri vinaweza vikawa na nafasi kubwa ya kuanza.
Cha Yanga ambavyo Tumalize na cha kwako Ediga. Vya kwako.
Kwa haraka haraka Kwa Yanga wana options ya vikosi viwili.
Kwa haraka. Sawa, kwa Yanga.
Kwa Yanga wana options ya vikosi viwili. Tena kurejea kwa Shishimbi ni utajiri mkubwa sana kwao. Kesho kuona namna ambavyo wanacheza vizuri na Simba. Kikosi changu cha kwanza ni kuendelea kwa Luke, naamini ataendelea kuheshimu Simba, kuwa na discipline ya kucheza na Simba kwa kujua fika kwamba Simba wana wachezaji wazuri sana. Kwanza kucheza na mfumo wa 3-5-2 kwa maana ya mabeki watatu, Makapu, Lamin pamoja na Kevin Yondani.
Kevin. Sawa.
Alafu kwenye mashavu kwa maana ya wingbacks unamweka Juma Abdul pamoja na Jafari.
Sawa.
Alafu eneo la midfield anakuwepo Faisal pamoja na Aruna ambaye atakuwa na limitation ya majukumu kwa maana ya kesho, yani kwa mfano kwa mfumo huu wa 3-5-2, Aruna zaidi asiwe anasogea juu zaidi katika eneo lake la midfield, awe ana dictate mchezo kwa maana ya kupiga zile pasi zake, wanaita kila pass katika flanks.
Kesho. Sawa.
Alafu juu yake kama ningelikuwa mwalimu kwa mfumo huu ningemweka Bernard Morrison. Morrison anacheza kama free role. Ana kila kitu cha kusumbua defenders wa timu yoyote ile. Ana kila kitu cha kuadaa defenders ama wachezaji wa timu yoyote ile. Alafu juu ningemweka Kaseke pamoja na Ditram Nchimbi. Molinga angeanzia bench. Lakini kama Shishimbi amerudi katika timu, basi Shishimbi, Faisal pamoja na Aruna kama namba 10, alafu Nchimbi, Kaseke pamoja na Bernard Morrison ambaye na mimi atakuwa na uwa winga ya kushoto, anaingia ndani zaidi kupata ile space ya yeye kupiga ama kusogea zaidi, kwa sababu uzuri wa Morrison huwa alikimbii goli, anakwenda kukabiliana na yeyote ambaye yupo katika eneo lake, katika eneo la goli ili kusudi aweze kupata chochote, iwe foul ama kuingia kuweza kufunga. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa Yanga na namna ambavyo naona mwalimu ana option nyingi ya kutumia mfumo. Kwa upande wa Simba naamini kuna mawili. Mwalimu Sven kuingia na kufungua cylinders kwamba wamechukua pointi 4, tuonyeshe kwamba sisi ni wakubwa, tufungue, tushambulie.
Sawa.
Umeona bwana, kwa maana ya kwamba kucheza na viungo wengi washambuliaji wakina Kahata pamoja na Luis, alafu Chama, Bocco, Kagere pamoja na Mkude katika eneo la midfield, au akaamua kuwaheshimu Yanga akamtegea Luke kwamba akaingia naye kwa nidhamu, kwa maana akachezesha double holding kwa maana ya Mkude pamoja na Fraga. Work rate ya Fraga inahitajika katika mechi ya kesho ili kusudi Mkude akajinasibu Kumsaidia Chama kwenye kufanya yale ambayo huwa anaaminika anaweza kayafanya. Alafu mtu ambaye naamini atakuwa threat ni huyu ambaye anamuita Makonde Luis
Miquissone.
Miquissone, kwa sababu ni mtu ambaye kama unamwachia space anakuua, hakuna shaka. Ana speed, ana dribbling nzuri, ana refresh goli, ana pasi za hatari, lakini pia ana uwezo wa kupiga. Alafu mbele Boko pamoja na Kaata. Huku nyuma Shamte ni moja kati ya watu ambao ningependa kumpa credit kwa sababu Kapombe hayupo. Majukumu yake labda iwe ni kwamba unacheza katika eneo fulani na kwa discipline ili kusudi kuwafanya Yanga wasiwe na ile space ya wao kuweza kuitumia. Alafu katika eneo la kati Wawa anaweza akacheza na Kennedy kama atakuwa anacheza na double holding kwa maana Mkude pamoja na Fraga, ama Erasto sijajua match fitness yake, lakini nisingemriski kesho kwa sababu ni moja kati ya mechi kubwa sana na yeye alikuwa anahitaji utimamu wa kimwili kuweza kucheza mechi ya kesho.
Ni utabiri wa vikosi hivyo vya Yahaya Njenge pamoja na Edgar Kibwana kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Simba Sports Club, mabingwa wa ligi ya Tanzania, dhidi ya watani zao Yanga.